Nilikuwa nimekuja kufanya biashara, ndio lengo lilokuwa limenileta huku, lakini nikashangaa Mungu akamtumia askofu kunibadilisha mawazo. Akanishauri baada ya kuniuliza kwamba nina elimu gani, nikamweleza. Akanishauri akasema, hapana, huwezi kufanya biashara, fanya kile ulichokisomea. Bwana asifiwe. Sasa akashiriki mwenyewe kunitafutia shule. Mimi ni mwalimu, nikawa nimepata shule. Bwana asifiwe. Sasa ni kule shuleni, shule niliyoipata huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo nimekuwa nikikutana nazo. Ni shule ya mtu, kwa ratiba zake huwa zinanibana sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nimekuwa nikitafuta namna ambavyo ratiba ile inaweza nikaifiksi ili nipate muda hata wa kusali. Sasa nimekuwa nikimshirikisha askofu nikimuomba kwamba naomba namna ambavyo naweza nikapata muda. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa amekuwa akinishauri na sana askofu, na sitaacha kumshukuru kwa sababu hekima yake binafsi mimi huwa inanisaidia. Yaani kuna wakati naweza kukutana wakati mgumu akazungumza na mimi nikajisikia amani. Bwana asifiwe. Kuna kitu amewahi kunishauri, sijui kama atakuwa anakumbuka. Mara ya kwanza kuna mahali nilikuwa nimefikia, nimepanga. Sasa kumbe pale nilikokuwa nimepanga, nilikuwa nimepanga kwa mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Yaani baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Yaani mama mwenye nyumba ndo wale wanaoamsha majini. Baba mwenye nyumba naye vivyo hivyo. Sasa wakawa wanafanya uchawi kabisa live hivi, uganga, watu wanakuja kuagua. Na chumba alichokuwa nakitumia ni chumba ambacho kipo karibu na chumba changu. Nikafikiria namna ambavyo naweza nikatoka pale, lakini nikashinda kwa sababu ndo nilikuwa nimelipa kodi. Sema siwezi nikiacha hii kodi. Sasa kilichokuja kunipa wakati mgumu, siku moja wakaja yule baba mwenye nyumba akaniletea furushi moja mkononi, akaniambia, bwana, tunaomba huu mzigo uweke kwenye pembe ya nyumba yako pale juu. Nikasema kwa nini? Akasema unajua humu ndani kuna wachawi huwa wanaingia na wanapitia kwako. Nikasema eh. Nikasema sawa, hii nyumba ni ya kwako, lakini hiki chumba ni cha kwangu, kwa sababu umeniandikia mkataba kwamba chumba hichi nitakitumia kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo mimi kama mwenye chumba siwezi nikaruhusu hicho kitu kakiweka. Akaja mke wake sasa, ambaye ndo mganga mkuu, wakawa wananiangalia, wakanipa onyo kwamba tunakupa onyo, hiyo dawa iweke, usipoiweka kitakachokukuta hutaamini. Na mimi nikamwambia hivi, hii nyumba ni ya kwenu, mlijenga, mmeniambia mmeweka pembe tatu, hii pembe imeshindaje kuweka? Akasema tumeshindwa, nataka wewe mwenyewe uweke. Nikasema mimi siweki. Tukabishana, mimi nikafunga mlango, ila wakaniahidi kwamba watanifanya kitu kibaya. Sasa nilipomweleza askofu alichonishauri, alinishauri niwafundishe neno la Mungu waokoke, kitu ambacho kwangu kilikuwa kigumu. Sasa nilijitahidi sana kutafuta namna ambavyo naweza nikafanya vile nilivyoelekezwa, nikashindwa. Bahati nzuri nikaangalia kwenye kodi yangu imebaki kama mwezi mmoja, nikasema huu mwezi nafikiri hauna shida sana, ngoja niwachie. Nikawa nimetoka. Nilitoka sijafanya kazi niliyoambiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini binafsi iliniumiza. Nilikuwa nikitafakari kwamba pengine hata ningetamka chochote wangenisikiliza. Baada ya hapo nilivyokuja huku, baada ya kunielekeza kwamba nitafute kazi, nikawa nimepata mahala ambapo nafanyia kazi sasa hivi. Sasa pale nilipofanyia, changamoto nilionayo ni kwamba huwa tunafanya kazi masaa 24 na siku zote 7 mpaka Jumapili. Na kilichokuwa kinanisaidia hizi Jumapili ambazo naziona hapa ni kwa sababu ya walimu ambao nipo nao darasa, ambao sasa wao kwa kuniheshimu wakaniachia hii siku. Wao wenyewe wanakuwa wanapangiana tu ratiba ya kwenda, lakini mimi wakawa wananitoa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwanza kwa hilo namshukuru Mungu. Lakini lingine, ninapofanya kazi huku nyuma nilikuwa nikipata wakati mgumu sana. Nafikiri wanaofanya kazi kwa watu binafsi wanafahamu kwamba ni tofauti na serikalini. Akilala akiamka siku hiyo akijisikia vibaya anatamka anavyotaka yeye. Na tangu nimeanza kazi pale, wafanyakazi ambao wameondolewa kazini ni zaidi ya 50 tangu nimeanza. Lakini na ukiangalia makosa ni mapungufu tu madogo madogo ambayo hata mimi yanaweza kanitokea. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa namshangaa Mungu mpaka sasa hivi niko pale. Sasa huwa na kawaida ya kutoa tunaita zawadi kwa wafanyakazi ambao wanaita wafanyakazi bora. Huwa natoa, lakini huu mwaka jana ambao ulikuwa ni mwaka wa mavuno ambao ndio umekamilika mwaka huu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mimi nikapata neema ya kuwa kama mfanyakazi bora, akaahidi kwamba
Mshangilie Yehova. Haleluya. Ikiwa dunia inatuona tuna viwango vya juu, ni jambo la kumshukuru Mungu.
nikaahidiwa kwamba kuna zawadi itatolewa. Kwenye zawadi hapo ndo kidogo imekawia kawia kidogo, lakini namshukuru Mungu mpaka wiki hii iliyopita akamekamilisha. Sasa na mimi kwa sababu nina mahitaji mengi sana, hususan kwenye habari ya utumishi, huwa natamani sana hata Jumanne siku ya wamama niwepo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu ya ratiba huwa nashindwa. Huwa natamani Jumatano niwepo, lakini nashindwa. Alhamisi nashindwa mpaka Jumamosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikasema kwa sababu Mungu ni wa ajabu sana na ni mwaminifu, na yeye kila alichokisema huwa anakitimiza. Amesema kwenye Malaki 3:10 kwa habari ya kumjaribu. Kwa hiyo nikasema na mimi kwa sababu Mungu amenipa hii neema, na mimi ngoja hili furushi nimkabidhi afu nimjaribu kwamba je, atanipa nafasi na atanibariki zaidi. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo nimeanza na ule ushuhuda wa miaka iliyopita, nikiwa na maana kwamba hata hizi siku za nyuma tu nilikuwa nikimwambia askofu kwamba nashindwa kupata muda na nafasi, lakini amekuwa pia akinipa kauli zile zile kwamba yawezekana Mungu ana mpango. Bwana asifiwe. Pengine kuna kitu Mungu anataka nikifanye pale nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana kwa namna ambavyo anaenda kunitetea, anaenda kuni surprise. Yaani kuna vitu ananifanyia ambavyo mimi mwenyewe huwa siamini kama ni kweli vinaweza vikanitokea. Bwana asifiwe. Kwa hili nina bahasha ndogo ambayo kwa hii nimeenenea baadhi ya maneno kwamba nikiomba kupitia hichi Mungu anisaidie. Ombi langu la kwanza ni kupata nafasi ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini najikuta nakosa muda. Yaani sio muda tu wa kutumika kanisani, hata muda tu wa kujiombea mwenyewe unakuta nakosa. Unaweza kukuta nashinda nipo bize mpaka nachoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafika wakati nashinda hata kufanya mambo yangu.
Amen.
Kwa hiyo naombe Baba Askofu kwa hili uzidi kuniombea. Natamani sana nipate muda. Yaani ombi langu kubwa, hoja yangu kubwa ni mimi kupata muda. Sio niache kazi, nipate muda wa kufanya pia kazi ya Bwana. Haleluya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Elisha fungua Zaburi ya 91. Namna ya mwalimu kupata muda ni kuwa mkuu. Haleluya. Ni kuwa nani? Yaani yeye ndio awaye anawapangia wengine kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana mkubwa asipofika saa 2 asubuhi wanasema ana kikao cha nje. Hachelewi. Asipoonekana nadhani ana mikutano. Kwa hivi kinatoka kitu hiki katika madhabahu hii ya kwamba pokea kuinuliwa, pokea ukuu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivi ukuu shuleni hapo, na Bwana akitaka kupa ukuu mkubwa zaidi Hata ukitoka hapo unakwenda kwenye ukuu. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 91, soma mstari wa 10, wa 11 na wa 12. Biblia inasema,
Nitasoma kwa mstari. Yes. Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mstari wa 12, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu wako katika jiwe. Mstari wa 13.
haleluya.
Amen.
Kwa nini nimesoma hili? Kwa sababu nafasi za ukuu zinagombaniwa. Watu wanaloga, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hivi hakuna ambaye atafanya vita kwenye nafasi uliyopewa tayari katika ulimwengu wa roho. Watume majini, aje Freemason mwenyewe, mkuu wa Illuminati. Haleluya. Bwana atakuwa na wewe. Basi rudi nyuma, sura ya 20 ya Zaburi. Ni mambo mangapi Bwana amekufanyia na haujasimama na kumshukuru? Sura ya 20, soma mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 20:3, 4.
Biblia inasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Mstari wa 4, akujilie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Haleluya. Rudia vizuri.
Biblia inasema azikumbuke sadaka zako zote
Azikumbuke sadaka zako zote
na kuzitakabari dhabihu zako,
na dhabihu zako zipate kibali mbele zake.
akujilie kadri ya haja ya moyo wako
Chochote utakachopanga kitakuwa,
na kuyatimiza mashauri yako yote.
na hatima ya maisha yako imehakikishwa. Mwalimu Sensitive Bartolomeo Bihunda. Na jina la nne ongeza? Ni Sensitive Bartolomeo Bihunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kwa sababu amekuwa na moyo huu. Kwanza ni moyo wa shukurani, pili ni moyo wa kupanda. Ni moyo wa nini? Wa kupanda. Na katika ulimwengu wa roho nimekwisha amuru, amekwisha vuna. Inatokea katika mwili tu. Haleluya. Ni somo tunaendelea kufundishwa. Mungu amekutendea mambo makubwa. Simama tu hata umshukuru Mungu. Unaposema neno la shukrani, unaposema yale mambo Mungu amekutendea, maana yake unamwambia atende zaidi na zaidi. Usikae na kitu chochote kile ambacho ni cha utukufu wa Bwana, ukae tu uone kama ni kawaida. Amesema wangapi wamefukuzwa? 50. Unajua 50? Kama amefanya kazi miaka 3. Unajua mwaka una wiki ama una miezi mingapi? 12, si ndio? Miaka 3 miezi 36. Kwa hivi kila mwezi mmoja na nusu mtu anafukuzwa. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Kila mwezi. Basi moja na nusu, mwezi, kila mwezi. Karibu watu wawili wanafukuzwa na wewe unabaki. Naomba upige magoti. Niombe kwa ajili yako. Mwalimu, piga magoti niombe kwa ajili yako. Haya ni maombi ya kukuweka kwenye kiti. Maana hii sadaka ishapokelewa. Yehova, ninalibariki jina lako. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Nimekuona toka uliponitenga tumboni mwa mama yangu, ukiniinua na kunibariki, na umeweka ndani yangu mamlaka yako. Mimi ni sauti yako, ni kinywa chako. Ninasimama katika nafasi ya ukuhani katika ulimwengu wa roho, kile kiti akalia, kiti cha mamlaka, kiti cha heshima, kiti cha ukuu. Nimeamuru katika jina la Yesu, na sawa sawa na neno lako katika Zaburi 91:12, Atalindwa kama wakuu wa dunia hii wanavyolindwa. Nguvu za giza, roho za kuzimu hazina mamlaka. Ninaweka chapa katika paji la uso wake, malaika watamkumbuka. Sadaka hii itanena, itakuwa ni manukato, itakukumbusha Yehova ya kwamba wakati umefika, kama alivyomwambia Musa, nimekumbuka agano niloweka na Ibrahimu, nenda watoke na mali mengi. Ninaamuru kutoka patakatifu pa Bwana katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye mtakatifu. Amina.